Naam, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina matatu naitwa Nyerere Makongoro Matutu.
Nyerere Makongoro Matutu. Una uhusiano wowote na Julius Kambarage Nyerere?
Ndio, ni baba mdogo.
Nyerere ni baba yako mdogo. Sasa na hili Matutu?
Matutu babu yangu mzaa baba Makongoro alikuwa chifu na Waikizu. Kama Nyerere nimepewa jina Nyerere, babake Kambarage ambaye naye alikuwa chifu wa Wazanaki.
Mtazamaji, huyu ni mwanawe Nyerere Julius Kambarage, si ndio?
Tunasema hivyo kama baba mdogo ni mtoto ni mtoto.
Hakuna baba mdogo, baba ni baba.
Ni baba ni baba.
Sawa. Katika mambo haya ya kimichezo, wewe hasa hasa unajishughulisha na kitu gani? Mchezo upi ambao wewe unashughulika nao?
Mimi mchezo wangu ni ngumi. Ngumi zishanifanya mimi mpaka nikaipatia medali idara yangu ya uhamiaji. Nishatetea timu ya taifa, nilikuwa team captain wa timu ya taifa ya ngumi. Na nishasafiri nje ya nchi kuitetea bendera ya taifa. Na mpaka sasa hivi nilishakuwa mwalimu, ila sasa hivi sina timu.
Hususan mchezo wa ngumi kwa sasa hivi ndani ya nchi yetu ya Tanzania una hamasa gani? Una nguvu ya kuwafanya vijana waupende mchezo huu?
Kwa kweli sasa hivi ngumi zimeanguka haswa, yani tunasikitika sana. Ngumi na riadha ilikuwa michezo miwili inatupatia medali karibu kila baada ya miaka 4 au 5 kwa Olympic au Commonwealth. Lakini sasa hivi imechukua muda sana bila, mpaka waziri wa michezo Mwakyembe ishakuita watu, lakini watu walioita kukutana nao inaonekana sio walengwa haswa, wakeleketwa. Maana wengine watu wa ngumi za kulipwa, wengine wamecheza ngumi, wengine hawajacheza, na wengine wako macha, lakini ngazi fulani hawakufika. Kwa hiyo hawawezi kusaidia au kufanya mbinu wafanye vipi ili mchezo urudi kama zamani. Sasa hivi watu unaona dunia imebadilika, vijana wameingia kwenye ushetani, kila mtu anapenda mpira mpira mpira. Hii mpira mpira nadhani ni biashara. Mpira zamani ilikuwa mchezo, lakini imekuwa mchezo ni biashara, mpira ni matangazo, mpira imekuwa yani vuluvulu. Unakuta mtu ana mfukoni ana misala, amenunua mikeka, anakuambia nacheza naenda na mikeka. Mimi nifikiria anaenda msikitini, kumbe ana mikeka ya makaratasi.
Beti.
Ukimuona hana sijida, lakini sasa hii yani anacheza vile. Kwa hiyo nadhani hamna, sio kama zamani. Watu tulikuwa tunapenda michezo kwa kuwa unajua michezo ni afya, ushirikiano, yani mambo mengi.
Tatizo ni nini sasa mpaka inasababisha mchezo huu wa ngumi kushuka chini?
Saa ingine kwanza mbinu, yani mbinu za taifa kwa vijana.
Mbinu zipi?
Unaona vijana wengi wanalalamika hawana ajira, ushaelewa, na wengine waishamaliza darasa la 7 hajaendelea form 1 kwa ajili ya financial problem, lakini hana sehemu tena. Sehemu gym siku hizi, sehemu kama hii wanalipia hela watu. Unaona, zamani ilikuwa sisi free kama hii ndoo iko hivi, viwanja wenyewe tulikuwa na viwanja vingine, ushaelewa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hamasa. Ana toglo, unaona siku hizi sita ukitaka na toglo ulipe laki kadhaa, ukumbi kwa milisaa na nusu, unaona. Sasa ile nayo inachangia mpaka viwanja vingine vya watoto wa shule vimeingiliwa, vimejengwa majumba ambavyo haitakiwi. Watoto lazima wawe na welfare place, ushaelewa.
Sawa. Kwa sasa hivi tunao mabondia mbalimbali ambao wanaipeperusha bendera yetu ya Tanzania. Unadhani kipi haswa kiongezwe ili kuweza kufanikisha mchezo wa ngumi kutambulika na kuwa juu kama zamani? Kipi kiongezwe?
Mi naomba tu viongozi wa nchi, viongozi wa michezo, walengwa, wadau wa michezo na wapenzi wa michezo haswa ngumi na riadha, ningeomba irudi kama zamani. Inatupatia sifa sana nchini.
Wakumbuke Ikangaa, Juma Ikangaa, wamkumbuke Philbert Bayi, wamkumbuke Selemani Nyambui. Sasa hivi ni mwalimu wa Brunei, timu ya taifa ya Brunei.
Brunei ndo mchezo upi?
Brunei ni nchi.
Brunei.
Huyo Suleiman Nyambui alishamwacha bingwa wa dunia New Zealand John Walker. Unaona, sasa hivi alikuwa RT, alikuwa chama cha riadha nchini. Wamemtoa, amepata ofa, ameenda nini Brunei, analipwa dolari kibao na nini ushele kwa mkataba mpaka mashindano ya Olympic ikiisha itakaofanyika Qatar, au sio? Ndo atarudi sengine.
Sawa, katika kila jambo lina changamoto zake. Bwana Makongoro, Bwana Nyerere, katika mchezo wako wa ngumi, jambo gani kubwa ambalo ulilipata na hutoweza kulisahau katika mchezo wa ngumi ulivyokuwa unacheza? Yaani kitu ambacho ulikutana nacho katika ngumi au jambo moja baya sana ambalo ulikutana nao katika mchezo wa ngumi ambalo hutoweza kulisahau?
Haswa kuhusu kiafya au
Wewe mwenyewe katika mapambano yale yanavyokuwa ulingoni, unaweza ukasema kuna pambano ambalo hili sitoweza kulisahau kwa upande wangu mimi.
Kwa kweli kimapambano sikufichi. Mapambano hata hapa nyumbani nilikuwa napata changamoto, lakini ilikuwa najua siri ya ushindi, siri yote ya victory, au sio? Lazima niwe nimeperform mzuri. Kwa hiyo practice makes perfect ilikuwa inanifanya mimi all the time nafanya mazoezi na magame yangu nyingi nimeshinda. Michezo ya majeshi nishakuwa bingwa majeshi, karibu gold medalist 5 years continuously. Siaguswa ushaelewa, na wapiga yani hata nacheza siku 4 5 na ndo na clinch medal. Unaona? Na hamna mtu anabisha bongo hapa, nikawa team captain wa timu ya taifa. Akina Rashidi wamekuwa kwenye mikono yetu, ushaelewa. Na Rashidi nishacheza naye uzito mmoja, akaniachia uzito wangu, kaona hizo ndonga kali, afadhali aende akapambane na moto juu kuliko hapo. Unaona?
Sasa wewe huna pambano lolote ambalo kwako ni kama historia hutoweza kulisahau ambalo aidha lilikuletea madhara yoyote vile?
Pambano moja tulienda Bulgaria mwaka 87. Ilikuwa mashindano makubwa ya Ulaya Mashariki, inaitwa Stranjata. Yale mashindano mabingwa wengi ambao wana clinch medal kuanzia bronze, silver na gold huwa wanategemewa ndo watachukua Olympic ijayo medali. Ushaelewa? Maana nchi nyingi mpaka wa Cuba wanakuja Afrika, wanakuwa timu mbili tu Afrika, Tanzania na labda na Angola. Unaona, kwa hiyo nilicheza na Mjerumani mara ya kwanza kabisa nimempiga Bugingo, alikuwa bingwa kwenye Olympic ilipita Los Angeles Marekani. Kumpiga hapa ikabidi mimi safari hiyo wanipe mimi. Sasa nilivyoenda mara ya kwanza, siku ya kwanza napigana na Mjerumani Wilco Siga anaitwa. Yule Mjerumani tumepigana nikavunja kidole ikavunjika. Unaona eh? Ilivyovunjika mimi sikufunga POP, lakini raundi nimemaliza na game ile inaonekana nilikuwa nimeshinda. Make mzungu akibleed zaidi ya mara tatu ya nne, pamba ikiishia referee mfukoni wana disqualified, lakini sio mimi walivyofanya vile. Kwa hiyo ile game ilikuwa tumeshinda na tulikuwa Watanzania walikuwa naimba CCM CCM. Kuna Watanzania wanasoma kule, akina Selemani Kumchaya walikuwa kule, wengine wa CCM mwaka 87, unaona.
Ilikuwa mwaka gani?
Basi mimi kidole nilivyovua glavu ndo nikasikia maumivu, lakini si kwa raha yangu nimeshinda, wananipa hongera. Basi nikapuuzia, nikalala. Asubuhi ndo nikaamka, nikapata dokta wa Cuba akanipa bandage fulani ya kupunguza maumivu. Alivyoshika akaniambia blokeu. Kicuba Kispanyola akikwambia blokeu, yani amevunjika. Unaona, basi akanipa ile bandage, nikajua nikirudi Bongo nitaenda hospital. Nilivyorudi Bongo nikakuta nimechaguliwa tena, tunaenda kwenye African Games Kenya. Kwa hiyo tunaenda Arusha camp, kambi tunaenda waziri mkuu Arusha, alafu Monduli. Unaona, sasa mimi nikaficha, kuficha kwa kidole, Sarungi akaja kunimbua. Akaniambiaje, mbona mabondia wengine wabovu? Nikamwambia kidole nimetoka safari imevunjika. Akaniambia basi nitatibia huko huko nikae, au sio?
Ulificha, lengo lilikuwa ni nini hasa? Ukuona kama unajitafutia madhara?
Lengo ilikuwa mimi napenda ngumi. Alafu nilijua mimi sintaenda kempu hiyo. Na ile mashindano ni makubwa African Games ya Kenya. Yaani ilikuwa ni Kenya jirani na sisi. Kwa hiyo ilikuwa hata kwa nauli yangu ningeenda make na manga tu ningevuka tayari shafi. Unaona?